السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. فإن تقوى الله تعالى توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصيته توجب العذاب الأليم. معاشر المسلمين، بعد ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, kwa munasaba wa khutba hii ya aljumaa ambayo ni Ijumaa au Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao kwa kauli za baadhi ya ahlul ilmi ndiyo mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa munasaba huo, Waislamu wengi duniani wanautumia mwezi huu, hususan inapofika usiku wa tarehe 12 ya mwezi huu wa mfungo sita, kushereheka na kufurahika kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo hili linafanywa na watu, iwe ni mmoja mmoja au vikundi vya watu, madaris, taasisi mbalimbali, mitaa, bali hata ala mustawa daula. Kilimwenguni jambo hili linafanyika, na imefika wakati kwa jambo namna lilivyofikia, kuto kufanya au kutounga mkono wenye kufanya shughuli hizi inaonekana ni alama ya wazi ya kutokumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali haitwi alama tu, wenye kulipinga hili waambiwa hawampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi tutafahamu kwamba Hauwezi ukatimia wala kukamilika Uislamu wa mtu yoyote, wala mtu hawezi kuwa Muislamu wa kweli, hawezi kuwa Muislamu anayeamini kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho na kuamini qadar, khairi yake na shari yake, ikiwa mtu huyu hampendi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa lugha fupi, asiyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kafir. Kwa hiyo tumefikishana huko, tumefikishana kwenye wakati wa kusema kwamba yule ambaye hatakubaliana au hatamsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kushereheka mazazi yake na akawa analipinga hilo, huyo ampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayatarattab min dhalika annahu kafir. Kinachofuatia na kinachopangika baada ya hilo ni wazi kwamba huyo ni kafir, na hili ni jambo linatangazwa kwa uwazi kwamba hawa hawampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa mawahabi hawampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu hawakubaliani na utaratibu huu uliowekwa na baadhi ya Waislamu. Na mashekhi wakisimama wakizungumza, wanazungumza kwa jazba, wanazungumza kwa hamasa, wanazungumza kwa kustaajabu na kuamsha hisia za watu kwamba inayumkinika vipi kwa Muislamu anayemwamini Allah tabaraka wa taala alafu hapendi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuadhimishwa, hapendi Mtume sallallahu alaihi wasallam kufurahiwa. Na wanataja katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwenye kitabu na sunna, adilla za kuonyesha ya kwamba yale wanayoyasimamia wao ni ya haki na wanatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika aya ya 58 ya sura Yunus pale aliposema al-Maula jalla wa ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wao wanamathili aya hii kwamba sisi ndio tunaitekeleza aya hii, na huu ndio ushahidi wetu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, waambie, sema ewe Muhammad, kwa sababu ya fadla za Allah na kwa sababu ya rahma zake, basi wao kwa hilo wafurahike, na hilo ndiyo bora zaidi kuliko vile wanavyovikusanya. Na wanaleta kauli za baadhi ya ahlul ilmi kwamba rahma hapa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alfadlu alislam warahma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na pia wakiitumia ile hadithi aliyotaja al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, innama ana rahmatun muhdah, hakika hapana vinginevyo, mimi ni rahma yenye kutolewa zawadi, nimeletwa kwenu ni rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma wewe Muhammad, hatukukupeleka isipokuwa wewe tumekutuma kuwa ni rahma kwa viumbe. Kwa hiyo ayat na ahadith na aqwali za ahlul ilmi zinaonyesha wazi kwamba rahma ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ziko aqwali nyingine, lakini hakuna tadad katika aqwali hizi za wanawachuoni, kwa sababu yote yanasilihi kuwa ni maana. Lakini twende kwa maana ya kwamba rahma ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sisi tumeamrishwa tumfurahikie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi twafanya, twatekeleza amri hii. Kwa hiyo kwa nini nyinyi mnatuzuia? Je, mna dalili yoyote kutoka kwenye kitabu au kutoka katika sunna inayoonyesha kwamba hili tunalolifanya ni baya? Sisi tayari tuna aya inatuamrisha tufanye. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, waambie Leteni dalili zenu mkiwa nyinyi ni wa kweli. Lete aya, lete hadithi inaonyesha kwamba maulid hayafai, au alihtifalu au alfarahu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yajuz. Alihtifalu bi yawmi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam amrun munkar. Tupeni dalili katika hilo, na sisi tumeshawathibitishia kwamba sisi tunashereheka na kufurahika kwa kuzaliwa kiumbe huyu mtukufu, afdalu khalqillahi, mtukufu zaidi na aliyembora zaidi katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini nyinyi mnatuzuia? Na hizo ahadithi mnazozitaja, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, sisi twazijua. Au man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi au ma laysa minhu, katika lafdhi ambalo muttafaqun alayhi na lafdhi la Bukhari, ma laysa fihi fahuwa raddun. Twazijua hadithi hizo. Kwa nini mnatukataza sisi tushereheke na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Nilipokuwa nikimsoma mwenye kitabu Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya, yeye amelieleza jambo hili kwa uwazi kabisa. Anasema fa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama huwa ar-rahmatul uzma, mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama yeye ndiye rehma kubwa. Waqad adhina Allahu lana bilfarhi was-sururi bimaulidi tilka ar-rahma, na ameturuhusu sisi, ametupa idhni sisi Allah tabaraka wa taala, kwa maana ametuamrisha sisi kufurahika kwa kuzaliwa rahma hiyo. Mwenye Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya anasema huyu mtume wa Allah tabaraka wa taala yeye ndiye rahma kubwa, na Allah tabaraka wa taala ametupa ruhusa na ametupa idhni sisi tumfurahikie, tufurahike kuzaliwa kwa rahma hiyo. Qala taala, akatoa hii aya, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Na baada ya hapo akaendelea akasema, wa innahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakika yeye mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kana yu'azzimu yawma maulidihi wa yashkuru Allah ta'ala fihi ala ni'matihi al-kubra alayhi idh sa'ida bihi kullu mawjudin wa kana يعبر عن ذلك التعظيم بالصيام كما جاء في الحديث عن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صيام يوم الاثنين فقال فيه ولدت وفيه أنزل علي. الحديث عند مسلم. وهذا معنى الاحتفال به، إلا أن الصورة مختلفة ولكن المعنى موجود، سواء كان ذلك بصيام أو إطعام طعام أو اجتماع على ذكر أو صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أو سماع شمائله الشريفة. الموسوعة اليوسفية kuanzia ukurasa wa 136 mpaka 137. Anasema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akiadhimisha siku ya kuzaliwa kwake na akimshukuru Allah tabaraka wa taala katika siku hiyo kwa neema zake kubwa zilizoko juu yake, kwa sababu yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam walipata utukufu na wakapata kheri, kilipata kheri kila kilichopo chenye kupatikana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea hilo la kuadhimisha kwa kufunga, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Jumatatu, akasema siku hiyo mimi ndiyo nimezaliwa na siku hiyo mimi ndiyo nimeteremshiwa Qur'an. Anasema na hii ndiyo maana ya kukusanyika, yani kufurahika, isipokuwa Sura ni tofauti, sura ni zenye kukhtalifiana, lakini maana inapatikana ni mamoja. Lilikuwa hilo ni kwa kufunga au kwa kulisha chakula au kwa kukusanyika kwa ajili ya dhikri au kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa ajili ya kusikiliza sifa zake njema. Sasa hapa panahitaji, pana wakafat, pana visimamo vingi sana vya kujadili juu ya jambo hili. Tutakwenda kwa mukhtasar kwa sababu makamu hii ni makamu ya khutba na makamu hii inahukumilia sisi kufanya ikhtisar, na tukirefusha basi ujue ni kwamba haja imevuta kwenye hilo. Lakini sasa tutaka kusema wazi, kwa mujibu wa maelezo haya ambayo ameyatoa mtunzi huyu wa kitabu Al-Mawsu'at Al-Yusufiyya, kitabu hiki ni marja makubwa sana ya kutegemewa hasa katika miji yetu hii ya ukanda wa Afrika Mashariki na miji mingineyo. Wanaona kwamba kitabu hiki kimewakomesha mawahabi. Wahabi yaruki hapa kwa hoja zilizomhumu. Wahabi hawezi kuchomoka hapa. Ndio maana tukawa tumeamua kunukuu kutoka kwake, alafu tujadili yale anayoyaeleza yana ukweli kiasi gani katika kufungua mjadala na yeye katika nukta hii, kwa sababu haya anayoyasema yeye ndiyo yanayoenezwa na mashekhe wa humu na waalimu wa humu na walinganizi wa humu katika ukanda wetu huu, bali katika ulimwengu na huku kwenye mitandao sehemu mbalimbali. Utaona kwamba maneno kama haya ndiyo yanayotumika katika kuwasokomeza nayo mawahabi. Kwa nini wao wanapinga sherehe za kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Wa hadhihi al-adilla wal-hujaj wal-barahin wadhiha kawuduhi ash-shams fi rabi'ati an-nahar. Adilla ziko wazi. Kwa nini? Kwa hiyo katika wakafati ambazo tuko nazo na bwana huyu katika kitabu chake hiki, jambo la kwanza tumefahamu kwamba kumbe kufurahika kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la ibada, ibada iliyoamrishwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada na imeamrishwa sisi tuifanye. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tuswali, tusimamishe swala, wa aqimu sala. Ametuamrisha sisi tutoe zaka, wa atu zaka. Ametuamrisha sisi tutimize na tutekeleze ibada ya haji na umra, wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Tumeamrishwa sisi kufunga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mwalimu aliyetufundisha sisi namna gani tuswali na namna gani tutoe zaka na namna gani tufunge na namna gani sisi tuhiji na namna gani tufanye umra na mingineyo katika mambo ya ibadat. Nabiuni biilmi in kuntum sadiqin, hebu nielezeni kwa ilmu kama mkiwa nyinyi ni wa kweli. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza vipi sisi katika kuielekea ibada hii? Je, ndio hivi mnavyofanya nyinyi? Ndio maana iliyokusudiwa katika maneno ya Allah tabaraka wa taala? Ndiyo tatbiki aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, hivi mfanyavyo nyinyi? Sasa ibada sisi tunavyofahamu ziko aina mbili. Wanawachuoni ahlul ilmi wanatueleza kwamba hizi ibada zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ibada imma itakuwa ni ibadatu mahdha au ibadatu ghairu mahdha. Ibada safi yenye kutakaswa, haina kitu kingine, haileti sura yake bimujarradi wuqu'i suratiha, kwa mujarradi wa kutokea ile sura yake tukiambiwa hii ni ibada, kama vile as-sujud, kusujudu, sala bikamiliha, as-siyam, الذكر ذكر الله تعالى، الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Hizi ni ibada mahdha.
Na ibada zote mahdha, ahlul ilmi wamekata kauli kwamba al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin-nass, asili katika ibada zote ni kukatazwa, ni kuzuiwa ila kwa nas. Usifanye wewe ibada yoyote ila una muongozo na kuongoza namna ya kuifanya ibada hiyo. Kwa hiyo lazima ufuate utaratibu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisisitiza, aliswali juu ya mimbar akiwaambia watu sallu kama raaitumuni usalli. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya ngamia wake siku ya haji, anawaambia masahaba khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wazi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu au ma laysa fihi fahuwa raddun. Katika riwaya nyingine ambayo ametafarrad na Imam Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kutenda amali yoyote ambayo haiko katika amri yetu, katika utaratibu wetu, basi hiyo ni yenye kurudishwa. Raddun kwa maana ya mardud, ay batilun ghairu maqbul, ni batil isiyokubalika. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، tumeona katika khutba ya kwanza kwamba sisi tumeamrishwa tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tafsiri ile ya kwamba rahma ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alfarahu birahmatillah ni ibada, ni ibada. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitabiki ibada hii kwa kufunga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Jumatatu, akazitaja ila almurakkaba, ila tatu. Ila tatu ndizo zilizomfanya afunge siku ya Jumatatu. Ila ya kwanza ni kwamba ndiyo siku aliyozaliwa. Ila ya pili ndiyo siku aliyoteremshiwa Qur'ani, na ila ya tatu ndiyo siku aliyopewa utume. Katika hadithi ilikuja hivyo, nimeletewa utume katika siku. Kwa hizi ni ila tatu zimekusanyika ndani ya yaumul ithnain. Ahlul ilmi min al-usuliyin wal fuqaha, wanawachuoni katika watu wa usuli na fuqaha, wao wanasema ya kwamba ila au illa ikiwa ni murakkaba, basi haitatosheleza kuhusisha moja katika hizo katika kuifanyia kazi. Ukishereheka tarehe 12 au usiku wa tarehe 12, kwa sababu ndio siku aliyozaliwa, ukafunga siku ile, utakuwa umefanya jambo si la sawa, kwa sababu Mtume swalla sallam alifunga kwa ila tatu. Moja ni siku ya kuzaliwa, pili ndiyo siku yake aliyopewa utume, na tatu ndiyo siku aliyoteremshiwa Qur'an. Kwa sababu kuna kupewa utume na kuna kupelekwa sasa, kutumizwa. Kwa Mtume swalla sallam nubia biqra, amepewa utume kwa iqra, wa ursila bilmudaththir, na amepewa utume kwa almudaththir. Na hizi ni siku tofauti. Ya ayuha almudaththir qum faandhir, risala akapewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa haya mambo matatu siku ya Jumatatu.
Sasa ila hii ambayo ni murakkaba, ikiwa yawezekana kuyatabiki yote kwa huo utaratibu wako uliouweka wewe ndani ya mahali pamoja, fabiha wa ni'ma. La, haitawezekana ila kulishika moja na kuyaacha mengine, basi hapo utakuwa umekwenda kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 12 aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli za baadhi ya ahlul ilm, sio siku aliyopewa utume wala sio siku aliyoteremshiwa Qur'an. Kwa umechukua kitu kimoja tu katika hizi, na ila hii ni murakkaba. Mfahamu hilo kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha sisi namna ya kufurahika kwamba ni kwa kufunga siku ya Jumatatu. Wewe vipi waikiuka Jumatatu kwa kufunga wafanya mingine? Yani leo tujalie mathalan Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nisiende katika mifano, nirudi katika kaida ili kuchunga muda. Aya imetuamrisha sisi tufurahike kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma itakuwa ni ibada tu mahdha, sababu ilikuwa nimetoka katika hili, au ibada ambayo ni ghairu mahdha. Ibada ambayo ghairu mahdha ni jambo la mubaha ambalo sisi tumehalalishiwa kisheria kulifanya, kama vile kula, kunywa, kulala, kuvaa mavazi mazuri kwa ajili ya jamali, kwa ajili ya mapambo, ama kusitira aura ni wajibu, au mtu kumtembelea rafiki yake kwa ajili ya urafiki tu wa kawaida. Hii ni ibada ghairu almahdha, kwa sababu mambo haya ukikusudia at-taqarrubu ila Allah tabaraka wa taala tuthab wa tujar, utapewa thawabu na utapewa ujira. Kwa hiyo haiwezi kuwa ibada mpaka kwa nia na qasd ya at-taqarrub ila Allah. Kwa hiyo wewe kutoka mji huu kwenda mji mwingine, au kijiji hiki kwenda kijiji kingine, au mtaa huu kwenda mtaa mwingine, unakwenda wapi? Nakwenda kumtembelea rafiki yangu. Lengo lako hasa nini? Lengo langu mimi bwana aliniahidi kwamba atanisaidia, kwa hiyo nakwenda kufuata msaada wake. Una malengo yako binafsi. Lengo langu mimi ni kwa ajili ya mapenzi yangu kwake, kwa ajili ya Allah, nampenda kwa ajili ya Allah, kwa nahuisha mapenzi haya, au kwa sababu huyo ni ndugu yangu mimi, kwa hiyo aslu rahim, mimi naunga udugu, tuthab, utalipwa kwa sababu ya kitendo hiki, utalipwa kwa sababu ya kitendo hiki. Kwa hiyo ni mambo ya mubahat. Sasa tuangalie, je, alfarahu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ni ibada mahdha au ghairu mahdha? Alfarahu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ibadatu mahdha, ni ibada takasifu iliyotakata, si ibada ambayo mpaka uwe na nia fulani ndiyo utakuwa utahesabika kwamba wewe umefanya ibada. La, ni ibada mahdha kasalati wasiyam walhaji, bali min a'zami alqurbat yataqarrabu biha al'abdu ila maulah, katika ibada kubwa kabisa kumkurubisha mtu kwa Mola wake. Tukisogea mbele sasa, ibadat pia zimegawanyika katika aina tofauti tofauti. Kuna ambazo zimefungwa kwa mitindo maalum na kuna ambazo hazikufungwa. Sasa wanawachuoni wanaeleza, wanasema kullu ibadatin mutlaqatin thabatat fi ash-shar'i bidalilin 'ammin fa inna taqyidaha bizamanin au makanin muayyanin au sifatin muayyanatin au bisababin muayyanin bihaythu yuhimu hadha at-taqyid أنه هو مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام على هذا التقييد فهو بدعة. وسأضرب لكم أمثلة على ذلك. Wanasema ahlul ilm, ibada yoyote ambayo ni mutlaka, yenye kuachiwa, haikuwekewa namna, iliyothibiti kwa dalili ya kisheria, dalili yenye kuenea, kuifunga ibada hiyo kwa wakati fulani au kuifunga ibada hiyo kwa mahali fulani au kwa sifa fulani au kwa sababu maalum, kwa sifa ambayo bihaithu, kwa sifa yuhimu anna hadha at-taqyid huwa maqsudu ash-shar'i, Kwamba kufunga huku ulikokufanya wewe ndiyo maksudio ya kisheria, min ghairi an yadulla ad-dalilu al-am ala hadha at-taqyid, basi na kufahamisha dalili yenye kuenea juu ya taqyidi hii, juu ya kufunga huku, fahuwa bid'atun, jambo hilo linakuwa ni bid'a. Mifano yake iko vipi? Mifano mara nyingi sisi tunaitaja, wanawachuoni hutaja mfano wa jambo kama la salatu raghaib. Salatu raghaib ni swala inayoswaliwa katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab. Kadhalika swala hii yaswaliwa katika katikati tarehe 15 au usiku wa tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, yani katika nisfu Shaaban. Wanawachuoni wameikataa ibada hii, swala hii, na wakaita bid'a, na miongoni mwa hao ni al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala pale aliposema wahtajja bihi, ay bihadha alhadith, yani hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inokataza bid'a, akasema wahtajja bihi alulama, wametoa hujja kwa hadithi hiyo maulama, ala karahiyati hadhihi as-sala, juu ya umakruhu, ni karaha ya tahrimi kama atakavyokuja kwa maelezo mbeleni, kwamba ni haramu, ala karahiyati hadha as-salati al-mubtada'a allati tusamma ar-raghaib, juu ya umakruhu wa swala hii yenye kuzushwa ambayo inaitwa salatu ar-raghaib. Kisha akasema qatala Allahu wadhi'aha, Allah amlani aliyeizua, wa mukhtari'aha, na aliyeivumbua ibada hii swala hii, fa innaha bid'atun munkara, kwa sababu hiyo ni bid'a ambayo ni munkar, min albid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun, ni katika ambazo ni katika bid'a ambazo ni upotevu na ni ujinga. Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharh ya Sahih Muslim ibn al-Hajjaj juzu ya 8 ukurasa wa 20 ameyatamka haya. Sasa ukiitazama salatu raghaib ni swala au si swala? Swala, na ndani yake kuna dhikrullahi ta'ala, kuna qira'atul Qur'an, kuna salatu ala nabii, kuna ta'dhim, kuna khushu' lillahi rabbil alamin. Zote hizi ni ibada. Lakini kwa kuwa ibada hii imekuja dalili ya kiujumla ya watu kuamrisha wafanye kheri, wewe ukaihusisha ibada hii na usiku maalum au ukaihusisha kwa sifa maalum, waambiwa wanaochuoni wanasema hiki ulichokifanya ni bid'a, hakitakubalika. Maneno kama haya ameyazungumza al-Imamu Ahmad ibn Hajar al-Haytami al-Makki mwenye Tuhfatul Muhtaj kwenye kitabu chake Al-Fatawa al-Hadithiyya, akapigia mfano wa salatu raghaib kwamba ni miongoni mwa swala za kibid'a. Vipi swala alafu iambiwe kwamba hii ni bid'a? Sio kheri. Kwani swala sio kheri? La, kwa sababu ni ibadatu mahdha, na imetajwa jambo hili watu kuhimizwa kufanya ibada za nawafil kwa itlaq, zile zilizofungwa zimefungwa na nyingine zimeachiwa. Mfano Mtume swalla sallam aliposema fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie wewe mwenyewe kwa nafsi yako kwa wingi wa kusujudu. Haina maana kwamba basi kwa wingi wa kusujudu, usujudu vile unavyotaka wewe bila kuangalia muongozo, kwa kuweka wakati maalumu au kwa kuweka mtindo maalumu ambao sio aliofunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukitazama ibada hii ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jicho la undani kabisa, twaona jamaa zetu wao wameiwekea mtindo maalum, wakaweka siku maalumu ambayo sheria haikuwafunza kwa utashi wao, wakafurahika kwa tarehe hiyo na tarehe nyinginezo kwa utashi wao, bali wakafanya vitendo ambavyo sivyo vilivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufurahika. Wao wakaona maana ya aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, maana yake ni sisi kukusanyika tukasoma tawassul, tukasoma Qur'ani na tawassul, tukaimba, tukapiga dufu au tukapiga na firimbi zile nai, watu wakacheza, kwa watu wakatifuka pale, kwa maana kwamba wanamfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kucheza.
Ndiyo maana ya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Je, hii ndiyo maana yake? Swali liko hivi, hii ndiyo maana yake? Wao wanasema lakini hii ni ada tu, ada kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ada kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ada ni ipi mnayosema nyinyi? Ada ni ipi hiyo mnayosema nyinyi? Huku kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ada? La, haya ni mambo ya ibada. Sasa ndiyo maana al-Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba' alipokuwa akiyataja mambo ya bid'a na kizushi akasema wa min dhalika, na miongoni mwa hayo pia ar-raqsu wal-ghina'u, ni kucheza na kuimba, fil masajidi, misikitini, wa darbi dufi, na kupiga dufu, au rabab, au kupiga zumari, au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo, min alati tarab, miongoni mwa ala za tarab, ala za mziki. Faman faala dhalika fil masjid fahuwa mubtadi'un, mwenye kufanya hayo msikitini huyo ni mzushi, dalun, mpotevu, mustahiqu tardi wa darb, mwenye kustahiki kufukuzwa, kutolewa na kupigwa. Li'annahu istakhaffa bima amara Allah ta'ala bita'dhimihi, kwa sababu amedhereu, ameleta dharau, amelinyongesha jambo ambalo ameamrisha Allah tabaraka wa taala kuadhimishwa kwake. Msikitini unapiga ngoma, wengine na mafirimbi wapige, maanza kutifuka machezo ndani ya masjid. Asema faman fa'ala dhalika fahuwa mubtadi'un. As-Suyuti si muwahabi, maana nyinyi msema haya mambo ya mawahabi. Suyuti si muwahabi. Huyo anayefanya hayo ni mzushi tena mpotevu, anastahiki kufukuzwa na kipigo juu, kwa sababu amelifanya jambo ambalo amelifanya jambo la dharau kwenye kitu ambacho Allah ameamrisha kiadhimishwe. Sisi hatuna uwezo wa kuwapiga, tuna uwezo wa kuwaambia kwamba ndugu zetu, hivi mnavyofanya sasa hivi, mmefikia wakati wa kuingiza maazif piano, mkaingiza msikitini au katika hadhara zenu mkapiga piano, mkasherehekea, mkapiga na firimbi. Hivi vitu ni muharrama, hadhihi almalahi muharrama biijma'i ahli alilm. Hizi malahi ni muharrama, ni vitu vya haramu, ni maazif kwa ijma'i ya ahli alilm. Na haya tumeyataja kwenye kitabu chetu Hukumul Maazif, kuonyesha kwa ijma'i ya ahli alilm. Na ikhtilafu ya kina Ibn Hazm haivunji ijma' ambayo ni munaqid qablahu biqurun. Khilafu aliyoleta Ibn Hazm haiwezi kuvunja ijma' ambayo ilishafungika kabla yake kwa kuruni. Kwa ni jambo la haram. Na swala kama hili Imam Al-Qurtubi, tafsiri ya Imam Al-Qurtubi mko nayo Jami al-Ahkam. Nitamalizia na hili. Al-Imam Al-Qurtubi kwenye tafsiri yake wakati akitafsiri sura Taha kuanzia ya 91 mpaka ya 93, kwenye tafsiri yake alinukuu maneno ya al-Imam Turtushi rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam Turtushi aliulizwa kwamba kuna watu wanakusanyika kwa ajili ya kumdhukuru Allah ta'ala na wanamtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wanachukua vigongo vile wanavipiga kwenye ngozi, inatoa sauti kama ngoma, yani yuqi'una bilqadib ala shay'in min al-adim. Al-adim maana yake ni ngozi, kwa hiyo wanapiga pale. Zamani walikuwa wakiita taghbir. Imam Shafi asema mimi nimetoka Baghdad, mimi nimeacha kule Iraqi, kule Baghdad kuna watu wamezusha taghbir na hao ni mazanadiq. Taghbir maana yake walikuwa wakipiga ngoma, wakichukua vijiti wakipiga kwenye ngozi inalia ngoma na watu wanatifuka wakicheza. Sasa aliulizwa al-Imam Turtushi al-Maliki kuhusiana na jambo hili, kisha asema wayaqumu ba'dhum wa yarqus, wanasimama baadhi yao na wanacheza, wanatifuka. Wayuhdhiruna shay'an ya'kuluna, kisha wanahudhurisha kitu wanakula, kama ni halwa, kama ni maji ya sharubati, kama ni kitu kadha au ni kahwa na tende, watu wanakula pale. Halil hudhuru ma'ahum jaizun am la, je, kuhudhuria pamoja na wao ni jaiz au hapana? Rejea kwenye tafsiri ya Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, akasema moja kwa moja, yeye hakuambiwa ni watu gani, lakini akasema madhhabu sufiyati batalatun wa jahalatun wa dalala, madhhabi ya masufi Ni madhhabi ya batil, madhhabu ya kivivu ya kibatil, madhhabu ya kijinga na upotevu. Wama alislamu illa kitabu llahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, haukuwa Uislamu isipokuwa ni kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alifahamu fika kwamba wanaofanya hivi ni masufi. Hakuna katika Uislamu waliofanya mambo kama haya ya kupiga ngoma na kucheza, masufi hao, watu wa tariqa, ima tariqa alawiya au shadhilia au kadha wa kadha, tariqa. Akasema, akaeleza alieleza, akasema wa amma ar-raqsu wat-tawajud fa awwal man ahdathahu ashabu as-Samiri, ama kucheza na watu kupandisha midadi mpaka wakaanguka wakazimia wengine. Anasema watu wa mwanzo waliolizua hili ni wale watu wa Samiri waliotengeneza mwanandama kuwa ni Mungu, wale ndio walioanzisha jambo hili. Alafu akaeleza sema amma al-qadhibu, ama hii qadhibu, watu kupiga ngoma kutumia vijiti wakapiga kwenye ngozi, au fa awwal man ittakhadhahu az-zanadiqa, watu wa mwanzo waliolizusha hili ni mazandiq, ili wawazuie Waislamu na kitabu cha Allah. Sasa mwisho anasema fayambaghi lisultan wa nuwabihi, inatakikana kwa mtawala na manaibu wake, ayamnaahum min hudhuri almasajid wa ghairiha, mtawala anatakiwa awazuie hawa wasihudhurie misikitini na isiyokuwa misikiti kwa ajili ya kazi hii. Wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdhura mahum, na wala si halali kwa yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho kuhudhuria pamoja na wao. Wala an yu'inahum ala batilihim, wala si halali kuwasaidia juu ya batili yao, wakatoa michango watu, wakatoa ng'ombe, wakatoa michele, wakatoa mafuta, wakatoa kadha, haifai. Hadha, sikizeni, nasema haya madhhabu Maliki, ndio madhhabu ya Malik wa Abi Hanifata, na ndio madhhabu ya Abu Hanifa, wa Shafi'i, na ndio madhhabu ya Shafi'i, wa Ahmada, na madhhabu ya Ahmad, wa ghairihim min a'immati almuslimin, wa billahi tawfiq, na wasiokuwa hao katika wanawachuoni wa Waislamu, wa billahi tawfiq. Tafsiri ya Al-Qurtubi. Sasa maelezo kama haya aliyanukuu al-Imam Ibn Hajar al-Makki katika kitabu chake Kafur Ra'a an Muharramat al-Lahwi was-Sama' kwenye ukurasa wa 76 alipoyanukuu maelezo haya akasema, fataammalu, hebu yazingatie hayo maneno, wahfadhhu, na yahifadhi, fa innahu alhaq, kwa sababu maneno hayo ndiyo ya haki, wa ghayruhu batilun, na yasiyokuwa hayo ni ya batil. Sasa ndugu zetu wao wametafsiri kwamba kumfurahikia Mtume swalla sallam ni kufanya hivi, si kwamba tumesoma kwenye vitabu kwamba huko zamani watu walikuwa wafanya hivyo, au tumesikia sikia twawaona wadai kwamba mfurahikia Mtume swalla sallam, lakini kwa kupiga ngoma wakafurahi, wakarukaruka, mtume huyo, watu wakaruka, mtume piga makelele. Kwa maana wanacheza kwa kutingisha mabega, kurusha mikono, kutingisha vichwa, kukata viuno, kwamba huko ndiko kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acheni nyinyi mawahabi, kwa nini hamumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nasema maimamu wao washatuambia siku nyingi kwamba mambo haya hayamo katika Uislamu. Wao wana hoja nyingine kwamba mbona mahabasha walicheza, mahabasha mbona walicheza? Hapo tumeeleza kwenye kitabu chetu Hukmul Maazif kitu gani kilichokusudiwa katika zafi. Sio masala ya raqs, haikuwa raqs kucheza rumba, haikuwepo kucheza rumba kwa kukata viuno na kunyosha mabega, hilo halikuwepo, na kurusha mikono na miguu halikuwepo kwa mahabasha. Maana akasema hii ni michezo, hata draft pia inaitwa mchezo, lakini ni sawa na mpira, ni sawa na mulakama, boxing, la ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo ni lazima watu wafahamu ya kwamba kinachokataliwa si kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, sio kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo lisilokubalika. La, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada kubwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Utakwepa wapi jambo kama hili? Huwezi kulikwepa, ni ibada. Swala yako haitasihi kwa kauli ya baadhi ahli ilm kama hukumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya tashahhud. Vipi wewe utakataa kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Lakini hayo mliyoyazusha na mingineyo katika hayo ambayo sikuyataja kwa sababu maneno yanarefuka, Nimejaribu kuyabanabana lakini yanarefuka. Lakini miongoni mwa hayo ni at-taghanni, ni watu kuimba katika adhkari. Adhkari zaimbwa kama nyimbo, as-salatu ala nabii yaimbwa kama nyimbo. Hili jambo halipo katika Uislamu, bali katika hayo watu wafanya mambo mengi ambayo si kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kuwasifu baba zao au kusifu mtu wao au kuwashambulia watu wengine na kuwacheka na kuwaona kiroja. Basi dini haiendi namna hiyo. Sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nawaambia tusifanye jafaa. Sisi ahlu sunnah wal jamaa tukithirisheni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila mahali na kila wakati ambapo anastahiki kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni fursa, itumie fursa hiyo, usizembee katika jambo hili. Kithirisha salat ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hasa hasa siku ya Ijumaa kama ya leo, usiku wa Ijumaa na mchana wake, watu watakiwa wakithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo hivyo katika kudhihirisha furaha, tujitahidini tufunge katika siku ya Jumatatu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku hii, bali akatoa sababu pia, ametaja hadithi hii, wametaja hadithi hii aima kwamba nafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi kwa sababu pia ni siku ambazo tu'radu al-a'mal, amali zinadhihirishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu wajitahidi kuyafanya haya, ule ususuavu wao na ghuluu yao wanaoifanya wale, isitufanye sisi tukafanya jafaa. Turudini katika mafunzo ya sawasawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Madhhabu sufiyatu batalatun wa jahalatun wa dalal, wama alislamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha nasalu Allah ta'ala bimannihi wa karamihi أن ينصر دينه وكتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وعباده المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظنا بحفظك، واسترنا بسترك، ولا تؤاخذنا بذنوبنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم انصرنا على القوم الظالمين، اللهم لا تجعلنا فتنة على القوم الظالمين، وانصرنا برحمتك على القوم الكافرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم.